Wakazi, mambo vipi bro?
Fresh I say.
Kwanza imekuwa ni tofauti kidogo kwa watu wote ambao nimekutana nao hapo ukumbini. Wewe nimekutana na vitabu. Kwanza hiki kitabu kinaitwaje na kwa nini hapa leo?
Well, vitabu hivi actually nimevinunua hapa hapa. Kuna washikaji walinifuata wakaniambia naomba upige picha na vitabu vyangu ili tusupport. Unaona sisi ni waandishi wa vitabu na nini, kwa hiyo nikapiga zile picha afu nikawauliza shilingi ngapi, wakanitajia gharama, nikasema basi poa, nitasupport kiukweli kwa kununua kabisa. So nikanunua vitabu vya washikaji. Mimi ni msanii na hii ni sanaa pia, so mimi huwaga naandikaga hashtag ya support your own. So it was mimi actually kuwa in action to support my own. So kuna hiki hapa cha mambo ya kijamii jamii, omba omba aliyeuza wanaye, na hiki hapa ni riwaya tu ya hadithi ya kusisimua ya mauaji ya kuwa na utata.
Ni support tu au pia Wakazi anapenda sana kusoma vitabu?
Mimi napenda kusoma, sio sana, napenda kuandika kuliko kusoma, lakini ni support kwa asilimia kubwa, na nikipata muda, na kama siku hizi na muda sasa hivi I'll go to studio kidogo tu, sio muda mwingi sana, album ishatoka, kila kitu nani, kwa hiyo it's like nakuwa na muda wa kusoma, sababu unajifunza, sababu hii ni chakula cha ubongo, so I need to expand, ninavyovijua nijue zaidi.
Sawa, wapo wengi ambao kuwa hapa maybe waliona kama watapoteza time, kuwa hapa maybe waliona kwamba naweza nikakutana na watu ambao sitaki kukutana nao na vitu kama vingine kama hivyo. Wewe brother Wakazi, kuwa hapa unaizungumziaje nafasi hii?
Kitu kizuri, swala ambalo linatuhusu, kwa nini siwepo? Unaona, yani ni swala linatuhusu sisi directly kabisa, so ni lazima kuwepo, na maamuzi ya vitu kama hivi ndio yanayoweza kuboresha njia ya sisi kufanya kazi mbeleni. Serikali, BASATA, COSOTA ni vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya sisi kufanya tunachokifanya na tunachokipenda na tukifanya vizuri na kutengeneza mazingira ya sisi kunufaika nacho kibiashara na vinginevyo. So basically umuhimu wa kuwa hapa ni mkubwa sana kwa sababu ndo tunajitengenezea wenyewe njia going forward.
Sawa, discussion kubwa ambayo pia imeonyesha kuwafurahisha watu wengi kwa asilimia kubwa ni issue ya gawio au mirabaha. Kwa upande wenu wasanii mlikuwa mkipiga sana kelele kwa siku nyingi, unaizungumziaje na je, ni mwarobaini hiki kikao ni mwarobaini wa kuondoa kabisa huu mzizi wa hili swala la mirabaha kwa wasanii?
Hapana, bado, kwa sababu hata hiyo gawio la mirabaha lenyewe bado linatakiwa lichunguzwe vizuri, kwa sababu kumbuka wimbo una producer, una lyricist na una mtu aliyeimba. Sometimes all could be one person au inaweza kuwa watu tofauti. So lazima uweze kufanya mchanganuo, ujue bwana hapa okay, hii tunafanyaje, tunafanyaje, tunafanyaje. Si ni kitu kizuri kuanza. Mirabaha imekuwa ipo, unaona, lakini haigawi vizuri, ufanisi wa utendaji na nini, unaona. Lakini je, kuanzia hapa sisi serikali imetolea macho hilo swala, maybe wataongeza efficiency ya ukusanyaji, maybe watajua mtu sahihi anayestahili kupewa atapewa na vitu kama hivyo. So hicho ndio vitu vya msingi zaidi ambavyo mimi naona kwamba tunavoanza ni kitu kizuri.
Kwenye pitapita zangu siku ya leo kwa watu tofauti tofauti nimesikia kauli moja hivi ambayo naamini Wakazi itakuwa sahihi pia kwako kukuuliza hili, kwamba wengi walitegemea kwamba watakuta magari mengi sana kutokana na mkutano wa wasanii, walihisi kwamba yani sanaa yetu inavyochukuliwa kutokana na kwamba imeajiri watu wengi na nini, imefaidisha watu wengi, lakini inaonekana sivyo hivyo. Unazungumzaje pia situation hii?
Mna sasa huwezi kujua. Siku hizi tuna Uber, tuna Taxify, afu huku kuja mjini huku ni hustle ku drive. Inawezekana watu wametumia ma Uber na mataxify kufika. Magari nimeona hapo nje. Alafu ujue kipimo cha mafanikio sio gari tu, ujue, yani sio gari tu. Kwa hiyo it's like expectation hii ni sanaa ambayo inamhusisha kila mtu, sio kila mtu huku ni star. Yani kuna watu wengine wanafanya sanaa ya maonyesho ya nini ambapo kipato chao ni kidogo, wanafanya tu kwa sababu because ni sanaa, si kwamba kibiashara na wanaingiza mamilioni ya pesa. Wangekuja wasanii watupu hapa ambao ndio unaona wale wazee wa Insta na nini, maybe ungeona hizo zote na mabodyguard na vitu vyote, lakini this was about kila mtu, kwa hiyo sio tu mtu mmoja.
Tunaambiwa pia wasanii wa nje mara nyingi wanashindana kimaendeleo kuonyesha magari yao na nini. Unazungumzia kwamba sanaa haiko hivyo.
Nje ya washindani kimaendeleo kwa kuonyesha magari, mtu ana nje ana mafanikio makubwa kiasi kwamba anaanza kuenjoy maisha yake kwa vitu vizuri kama hivi, si kwa sababu ya kushindana. Na ukifanya mambo ya mashindano kwenye mambo kama yapo unafeli.
Situation ya COSOTA, kwa sababu ni moja ya discussion ambazo zimefanyika hapa, kuungana kwenye Wizara ya Habari, wewe unaizungumziaje hii haki na nini kuungana kwenye sanaa, utamaduni na michezo?
Inabidi ni swala ambalo linahitaji utafiti wa ziada because huwezi kuweka as much as ni viko sawa lakini vina utofauti. Sababu huku mambo mengine ni nafasi ya kibiashara, huku ni swala la sanaa na maadili. Sasa huwezi tu kuunganisha just because unataka kuunganisha. So basically nahisi kuna haja ya kufanya utafiti wa ziada, maoni yaongezeke na nini, tujue hata kama tunaviunganisha ni kwa capacity gani. Unaweza ukaviweka vyote vikawa jengo moja, mtu ukienda kwenye lile jengo asubuhi unaanza COSOTA, unaenda bodi ya filamu, unaenda BASATA, unamalizana nayo. Yaani kutoka serikali za mtaa ukitoka mule biashara imeisha, lakini sio kwamba unaenda huku, unaenda huku, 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 aleta huku, inakuwa kazi ngumu. Sio kitu kirahisi, kinahitaji uchunguzi wa ziada.
Sawa, issue ya kurudi kwenye muziki wako sasa, muziki unaofanya hip hop, juzi kwenye tuzo zilitembea tweet za mtu kama Madee akidis kwamba hip hop hailipi, na nilishasema hivyo. Kama msanii wa hip hop unaizungumziaje tweet hii ya Madee kudisi muziki wa hip hop kwamba haulipi, na mpaka hata kwenye tuzo amechaguliwa mtu kama Khaligraph na sisi hamna mtu yote ambaye ametoka nchini kwetu kwenda kutuwakilisha.
Tuzo gani? Tuzo ya Afrima ni nini? Yani it's like tuzo ni vitu vya kibiashara tu. Swala la kuuza, kila mtu ana biashara yake tofauti anafanya. Mimi nikiwekeza milioni 2 nikauza mauzo ya milioni 3 nikapata faida milioni 1, mimi nimeuza. Lakini sio mpaka mimi nije nionyeshe nina gari Instagram sina nini ndo nitakuwa nimeuza. Kama nimetumia milioni 70 kujiweka vile afu nikaja nikapata milioni 65 na hasara milioni 5. Kwa kelele zile wa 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 mbele in your face, mapicha manini haimaanishi kama ndo kuuza. Na kuwekwa kwenye tuzo sio, kuna watu wametoa maalbamu wanauza maalbamu milioni 100 hawajawahi kushinda Grammy. What the hell man? So unaongea vitu ambavyo huna uelewa navyo vya kutosha. Nasikia hadi kuna watu wengine hadi waliwatukana, sijui kitu kama hicho, mimi sikujaona bado. So it's kind of like kama uelewi kitu achana nacho, unaona? Kwa sababu kumbuka muziki una kazi ya burudani, una kazi ya kuelimisha, una kazi ya kufanya sanaa ili udumishe utamaduni, udumishe. Sio lazima mimi niweze kufanya eti kwa ajili ya kupata hela milioni 5, milioni ngapi ndio nionekane nimefanya sanaa au ndio maana natakiwa nifanye. Unaona? Kwa hiyo hip hop inatakiwa endelee kuwepo na sisi tunaifanya inaendelea kuwepo. Ikitufaidisha kibiashara alhamdulillah. Isipotufaidisha kibiashara tutaelimisha. Hizo kazi nyingi za kufanya muziki wa hip hop. So ni mtu mwenye uelewa mdogo naweza nikasema, ingawa mwanangu, lakini ndio hivyo.
Sawa, la mwisho la kumalizia na Wakazi, inatajwa kwamba kuna mchongo ambao umesababisha pia wewe na Nikki Mbishi kuingia kwenye mtafaruku kidogo.
Ama mchongo yote, maneno yake yeye aliyoyatunga muulizeni yeye kilichotokea na kitu gani kimetokea. Mimi sijafanya mchongo wote. Mimi nilikuwepo kwenye mchongo wa Castle na yeye aliitwa kivyake na mkataba wake tofauti. Anajua mwenyewe alikubaliana nao nini. Baada ya hapo mimi nikaenda South Africa na wale madogo ya kwenda na mimi. Baada ya hapo mimi nikaitwa kivyangu kwa ajili ya kufanya show, lakini kwa sababu ni ambassador, ni influencer wa kampuni tayari nafanya nao kazi, nikatoa maoni kwamba oya, kuna mtu fulani fulani fulani, unaweza mkawapa opportunity wakiwemo kina Nikki. Nikagawa namba zao na nikawacheki kina Nikki, bwana, nimetoa namba zenu, kuna show mnaweza mkapata mchongo. Alichoongea nao yeye kibiashara akashindwana nao akinihusu mimi. Sasa kama yeye alishindwa kufanya biashara ni yeye, sio mimi. Na hata cash walizokuwa anazitoa za uongo, unaona vielelezo vyake vipo, unaona vielelezo vyake vipo kwa sababu
Hebu ngoja Wakazi atuonyeshe vielelezo fulani fulani hivi, ndio. Viko kwenye simu hivi.
ya huyu hapa si Nikki Mbishi, unaona huyu si Nikki Mbishi ananiambia oya, ni aje yule dada anayekuuliza watu bei ya show utaratibu wake ukoje, maana sijaelewa, si ndio?
Show me. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo anasema amepigiwa simu na dada kuhusu show. Sasa utanihusishaje tena mimi? Umepigiwa simu na dada kuhusu show, alafu unawaambia watu mimi ndo nimekuharibia mchongo. Wewe umeongea, nikakwambia si umtajie tu gharama zako, dada akakuuliza bei. Umeulizwa unataka shilingi ngapi na dada, unashindwa kumjibu wewe, alafu unakuja kuambia watu mimi ndo na shida na tatizo la issue zako. Come on bro. Come on bro.
Imeyumbisha damu yote biashara yenu na urafiki wenu?
Sasa urafiki, tatizo ni kwamba sometimes unaweza kuwa unafanya kazi na watu alafu unajua watu poa na unawapush, unawafaitia na wenyewe wafanye wafike mbali sababu unawaamini. Lakini kama yeye akaweza kuongea maneno ya kukuharibia image ya kuonyesha kama vile wewe ndio mbaya na nini, basi maana zuo mimi nifanye issue zangu mwenyewe nisifanye na wewe ili nisije nikawa naendelea kuonekana vibaya mbele ya jamii, kumbe mimi hata kosa sina.
Sasa haitapelekea Wakazi pia kuwanyima baadhi ya wana michongo.
Sasa mimi sasa hivi nitakuwa na wa michongo wale watu ambao wanataka michongo ambayo inapitia kwangu. Unaona, wale ambao wananiamini, wananithamini pia kutokana na michongo. Lakini mwana tu ambaye just because eti mwana mimi namkubali tu, it's not gonna happen anymore.
Asante kwa time yako bro.
Bless, bless.